Now, a somber atmosphere enveloped Kabosare, Transmara South, Narok County during the funeral of Joseph Kipketer Rono, one of the victims killed by police officers in last Monday's clash between Angata Barakoi villagers and law enforcement. The conflict arose as surveyors were dispatched to assess how the area could be separated. Rono, a father of six, was a dedicated teacher who was set to graduate from Mount Kenya University with a Bachelor of Education in August. During the burial, Emurua Dikirr, Member of Parliament Johanna Ngeno, called on the government to expedite investigations to ensure justice for the victims of the Angata tragedy. Ngeno expressed concern that some of the police officers involved were not originally stationed in the area, suggesting that their deployment was deliberate. He further demanded that the authorities identify the 5 vehicles used during the operation, asserting that those responsible for the death must be held accountable.
Huyu alikuwa na half jacket, alikuwa nani? Alikuwa askari ya nani? Muliwahi ona yeye hapa? Hawa ni mamluki ambayo walikuwa hired kuja kuua watu hapa. Hata magari yenye ilikuwa hapa, kuna magari yenye hatujawahi ona Kenya hii. And it's unfortunate hizo magari zilichomwa. We would have wished tujue hizi number plates ya hizo gari ni registered under who.
Niko naye watoto 6 na nimewachwa na mzee yangu. Aliwawa, alikuwa nyumbani. Watoto wanataka aende shule, sijui nani atanisomesea watoto. Sasa ninataka mnisaidie, msaidie watoto wa kwangu na ya bibi ya kwanza. Mtanisaidia tu mnipe kazi.
Watoto sasa hawaendi shule sababu wale watu walifu, watu tatu walikuja kupika watu risasi, alisababisha shule kufungwa. Na sisi tunataka hiyo watu wakamatwe na astakiwe. Kwa hivyo hii ni kilio machungu ambayo hatutafurahia.